They told me I sent money. No, let me wait. Let me wait for them. Let me wait for them. Okay. All right. I'll get to it. Serious. I mean, seriously. What do I have? Aren't these his photographs? These are his photographs. Funeral. Mazishi. Okay. All right. Let me wait. Let's see. Let's see. Let me see. Let me hear what this nonsense going on. Yeah.
Hi boss. Yeah, I'm here. Yeah.
How are you?
I'm fine. It's me. Ni mimi, ni mimi bwana. Ni mimi.
Walikuwa kitaka kukumaliza kabisa.
Ni mimi, ni mimi.
Mimi nimeenda mazishi yako na picha, nimetuma pesa.
Eh?
Eh?
Yeah. Hivyo ndivyo ilikuwa. Ilibidi iwe hivyo. Ile akili tu ya hii kazi venye tumekaa na wewe hiyo miaka yote, lazima ningetumia hiyo mbinu. Hata wewe mwenyewe lazima ningekuficha, kwa sababu nisingekuficha katika simu, mawasiliano, lazima tungejulikana. Ingejulikana niko hai, na hata jinsi tunaongea hivi, eh? Watu wengi sana wanajua. Acha kwanza. Watu wengi sana wanajua mimi nimekufa. Wachache sana wanajua. Watu wasiozidi watu 5 katika ulimwengu mzima ndio wanajua sijakufa. Wewe ukiwa watano, watu tu wanne wanajua mimi siyuko. Wewe ukiwa watano ndio ushajua niko sasa.
Ni nani hao walifanya hiyo?
It's a big story. Ni mambo mengi.
Inahusiana na biashara yetu.
Ni mambo mengi, ni kibiashara pia, na bado pia inahusu yangu ya kibinafsi pia iliingilia ndani kidogo, lakini mingi ni ya biashara. Ni ya biashara.
Ni watu wako kwa biashara hii yetu,
Watu walikuweko.
ni watu tunajua.
Anyway, ni mzee mmoja unamjua, mzee ambaye tulikuwa na yeye wakati fulani, wakati ulikuwa unatufunza hii kazi. Mzee ambaye alikuwa anaitwa Simeon. Ule mzee ndio huyo, ule mzee aliyokuwa katika hiki kikundi chetu na akatoka kwa ajili ya kutaka kusaliti hiki kikundi kwa kujifanya mzuri, ati anasaidia watu. Oh. So wakati alitaka kutoa siri zetu ilibidi ni mzime. So kumzima kwangu ndio ililete hii yote.
Kumzima ulimzima kiaje? Fafanua.
Ilikuwa tumzime kabisa permanently.
Ah, okay.
Lakini huyo mzee hazimiki. Hata naomba itabidi tushirikiane, maana tusiposhirikiana sasa hata wewe uko hatarini na hajui niko hai.
Lazima awe mbolea huyo.
Ataharibu huku katika hii nchi na hata kule,
Huyo lazima awe mbolea.
uwanga una receive hizo nchi zote, atafanya mambo iharibike tusipoharakisha, tusipofanya hili swala kwa haraka sana. Saa hii anajua nimezima, ndio maana hana haraka namna hiyo, lakini angejua niko hai, hii mambo alikuwa anakimbiza sana. Huyo mzee Simeoni sijaelewa kitu anatumia, Lakini itabidi tushirikiane sasa katika mambo mbalimbali. Unaona jinsi alivyonifanya hizo video uliona zote, nikawa mochari hivyo.
Kuna mahali yote mzigo ili
Anyway, mzigo ilikuwa imefika 40% na ni mimi tu ninaelewa mahali ambapo mzigo iko.
na unajua deadline zetu, na unajua kwa hii biashara makastoma hawaweki hapo kwa parking.
Yes, hawaangaliangi ya kweli. So mzigo ilikuwa imefika 40%. I think ndio ni hii hali yenye niko, lakini kama sio hii mambo kutokea, unanijua vyema na hiyo kazi unajua venye nafanyanga, ingekuwa ishafika 100%, kwa sababu kwa hii miaka yote tumekuwa nawe katika hii kazi
Unaweza jishikilia na hii kwanza, tuongee kidogo. Nataka huyu atuondokee kidogo. Utaweza?
kwa sawa tu, at least saa hii kwanza umeniona nikiwa sawa,
Haya, unaweza tupatia nafasi kidogo?
umeniona hii umeniona nikiwa sawa.
Kuja hapa. Nataka kukuuliza huyu mwenzetu unaweza mwamini?
Huyu kwa sawa, ni mmoja kati ya watu wangu wa kazi ambao nawaamini sana. Kwa wale watu naamini kabisa, ukiwa mmoja wao, hao ndio wanajua niko hai. Kwa hivyo haezi jua niko hai kama simwamini. Kwa hivyo kuhusu huyu hakuna shida
Sasa wewe mimi nataka ufanye hivi, upime vile unaongea, hata kama unamwamini upime.
kabisa.
Unanisikia?
Sikia.
Upime, ukumweleza kila kitu? Hapana.
Hajaingia ndani sana, although hajaelewa nini sana. Hawa najua ile mambo mengi yangu, I think wewe ndio uko na siri kubwa.
Okay. Nimekuwa nikiongea na yeye na nikamuuliza kuhusu mzigo na
Yes. Mambo na mizigo, unajua kulingana na sheria zile nimewapea, I think lazima wafuate masharti. Hata wenyewe niliwaambia kuhusu mdomo, lazima mdomo natingiza hii shingo bana.
anajua mahali. Haya, ni hapa na walikuvunja, naona walikupiga vizuri kabisa, na hii ilikuwa ni kazi safi.
Nilikuwa nimezoea kutingisha kichwa, sasa nimesahau nikatingisha kichwa.
Hiyo hauwezi saidiwa, kichwa ni yako, mwili ni yako. Ukitingisha vibaya, uchungu wewe tu ndio unaisikia, lakini pole sana.
Anyway, sana. So tulipanga hivyo hiyo mara mazishi, ni mimi nilichora hiyo kila kitu, hata zile pesa ulituma za rambirambi zilisimamia hiyo mazishi.
Sasa tutafanya hivi.
I think kila kitu ilienda hivyo na ilibidi ni plani hivyo.
Simo najui, Simo najui kwa hai.
Hata huyu sinioni huyo mzee ajui.
Okay,
Hata huyu ndiye alikuwa mmoja wa kuchora hiyo plani, maana lazima ningekuwa na watu wa karibu sana wa kuchora hiyo plani.
ile mzigo imebaki, anajua mahali inatolewa, kwa sababu wewe huwezi enda.
Mambo na mzigo, ilibidi niwafiche kidogo, maana unajua mzigo hiyo ni kitu iko, si unajua siwezi weka tu ati mara moja tu niweze kuwapayukia mara moja hivyo.
Good. Good. Very good. Very good.
Hiyo kama sio mimi, sidhani kama kuna mtu naweza achia hiyo maneno.
Haya, sasa tutafanya hivi. Ndio ninataka tuendelee. Kuna zile vitu najua wewe hauwezi fungua mdomo yako ovyo ovyo.
Ya ibidi tukae mahali, ndio maana unaona sijataka tukutanie huko nje.
Nimefanya kazi na wewe kwa muda mrefu sana. Na hiyo ni mzuri, hiyo ni mzuri.
Huko tu ndio mimi nakuwa najificha, nikisha recover. Unajua hii mambo pia serikali ishamulika, inajua kwamba si yuko. Si unaelewa hilo? Government unajua kuhusu mazishi nini?
Walikuwa wamekumulika,
Si kwa mazishi walijua already si yuko sasa.
lakini walikuwa wakikufuata.
Hawakuwa wananifuata si ninajua wewe ukiwa kwa serikali wewe, si mnajua wewe hapo kuna block umeweka. Wanakuogopa. Najua ukiwa hakuna kitu kinaweza nini, lakini
Hiyo sikujalisha, lakini ni mzuri kujua kama wanakufuatilia, nijue ni nani. Haya, nijue vile nitashughulika na hiyo maneno.
hainifuatilia vile. Huko kwa serikali naye nakuamini. Huko ni kazi yako hiyo.
Hiyo ndio kazi yangu.
Wewe ucheze part yako.
Sasa tutafanya hivi.
Ni kama utapona lini, kwa sababu mambo ingine najua lazima mkono yako iwe hapo.
Anyway,
Ni mzuri sana, nimekuona bado uko uko
niko na daktari wa hali ya juu alitoka India, ibidi nikomboe pia daktari kutoka India. Hiyo mambo yote huyu kijana ndiye amekuwa akifanya. Anashughulika matibabu ya hali ya juu. Juu hata kama sio huyo daktari, I think hatungepatana
Mwindi ni daktari mzuri.
sana. Atibiwa na Muhindi, daktari Muhindi kutoka India.
Okay. Haya, sasa tufanye hivi. Muoneshe haraka iwezekanavyo, kwa sababu weekend hiyo mzigo weekend
Hiyo package. Oh, unaona ni mzuri kumuonyesha kweli.
wewe sasa ndio unamjua, mimi nakujua wewe, na mimi nakuambia
Namjua although na ameweka siri zangu sana, lakini mahali pa mzigo naye kama si wewe sitakange kuhusisha mtu.
wewe utaweza kuishughulikia wewe mwenyewe vile uko.
Sasa unajua mimi nilikuwa nataka ifika 100% kwa katika ile agreement ambayo tuliweka.
Hatuwezi uza, hatuwezi patiana mzigo imeharibika.
Ikishafika agreement
Nani anashughulikia ile mzigo iko saa hii? Kwa sababu uko na 40%. Nani anaishughulikia?
although enyewe hapo umeongea vizuri.
Kwa hivyo sasa kushughulikia hiyo mzigo na kutafuta hiyo ingine kuweke kujazilia mzigo ndio tupatiane mzigo. Mimi nikiangalia upande zote ni kama kitu moja. Kwa hivyo tunatakiwa tufanye haraka. Sasa wewe ndio ulikuwa ukifanya operation huko, vile mlienda kutongozana kule na Simeon, mimi sijui, lakini biashara lazima iendelee. Unanielewa?
Lakini kando na hiyo pia unajua lazima tung'ang'ane kuzima huyu mzee, kwa sababu nimekuambia kitu moja,
Ni nini mlimfanya ndio nijue? Ako hospitali ama ako wapi?
ako huku hata saa hii venye tunaongea, usiongee kwa sauti kubwa. Huyu mzee Simeoni tuseme ndio kama mwenye hii msitu siku hizi ati ni kama ndio mwenye ati ndio ati sasa hii msitu ni kama ni wake huyo, lazima tuzime.
Kweli msitu ni wake.
Wacha ni recover sasa, ndio niko na hasira kubwa sana na yeye. Wacha ni recover vizuri. Swala la kuzima mzee Simeoni, I think itanisaidia tu na security ya hali ya juu.
Ona haraka.
Unajua serikalini wewe huwezi kosa,
Hii biashara weekend hatutaweza kuifanya. Chunga ile mzigo uko nayo saa hii, uchunge kabisa, pata nafuu kidogo, we'll get back to business. All right, soonest possible. Sawa,
si bado uko katika hii nchi ama bado tena unaenda?
kwa sababu wewe ni mgonjwa, siwezi kaa hapa, lazima watu wakule. Biashara ni mingi na watu ni wengi wameningojea, hata unajua hivyo. Kwa hivyo wewe tutaongea ukiwa tayari, unajua vile unaweza nifikia, si ni kweli?
Hapa naelewa, lakini saa hii ujue katika mawasiliano si yuko sana, itabidi natumia mawasiliano ya mtu mwingine kidogo, tusiende through na ile mawasiliano yetu na wewe
Naelewa. Mimi sio mimi nitakuwa nikikutafuta kama hapana. Itabidi uniambie haraka vile tunaweza kuwa na kupatana na wewe, sawa?
ya. Sasa itabidi tutakuwa tukiwasiliana kwa njia ingine, isikuwe ile njia ya kawaida. Naona huku venye napitia hadi mvua inanyeshanga hivyo, nanyeshewa ndio nipo, siwezi tokezea huko kwa sababu nikitokea huko nje mambo inakuwa ingine.
Wewe kaa mgizani saa kwa wakati huu kabisa, si tumetoka mazishi, na hata ukijitokeza huwezi tokea hivyo.
That's why yeah,
Sasa watu wanajua hauko, hakuna mtu anajua uko, na hivyo ndio mzuri.
hivyo si huko kweli.
Fanya juu chini, wewe hauko, mimi siko, tunaona kila kitu sasa, sawa?
Yeah. Sawa. Na sasa haukuwa umekilia zile container mbili za before hii mambo itokee, ile mambo na mzigo ingine.
Hii inashughulikiwa saa hii,
Sasa wachana na hii hot cake hii ya
inashughulikiwa. Najua ni nini unaongea kuhusu, na inashughulikiwa.
hukuwa umekilia hiyo sasa.
Wewe utajaribu.
Hiyo hapana shida.
Saa hii niko sawa,
Kabla weekend itakuwa imefanya.
nafanyanga. Okay, chunga hizi ndege, unajua hata hawa sitaki unajua hizi pia hey, unajua wakipita pia hii msitu kubwa wanajuanga kuna mambo inaendelea huko, yaani sitaki kuonekana kabisa. Unaona hata hizi ndege zikipita
Wacha wasiwasi sana, lakini usifiche.
kabisa.
Kuna mambo ingine
I think ni hiyo tu. Kitu ya mwisho, wewe nitafutie hiyo security ya hali ya juu ya kuzima huyo mzee simuone.
ona, hauwezi fanya hivyo ukiwa na hizi
Kwa sababu saa aya, wacha tuonane kwa sababu ya mvua, naona pia sio mzuri sana.
maalamu sijui nini naweza ziita nini. Kabla by the end of the day ujue, unijulishe vile naweza kukufikia na kwa haraka.
Wewe okay.
Sawa? Mimi nimeenda, mimi nimeenda.
Aya, we changamka, tutawasiliana kwa hiyo njia ingine.
Aha.
Aya, bye.
Bye.
Ukilia ile nini, ile mzigo ingine, make sure umekilia juu.